Mimi nakwambia nishakuchoka. Wewe kila siku unataka nikupe mzigo, lakini wewe kunihudumia mimi huwezi.
Nurati, nielewe basi, nielewe.
Sio kesi Nura tu, Nura tu, nielewe basi, Nura tu, nielewe. Kila siku nikuelewe.
Sina nivumilie basi, yaani bado siku mbili tu mimi nitakupatia hela yako.
Nimeshakuchoka nimekwambia. Nikuvumilie, nikuvumilie nini? Juzi nimekwambia na shida 20,000 hujanipa. Leo nimekwambia na shida 5,000 hujanipa. Nakwambia mimi naondoka, niache.
Nurati, usifanye hivyo Nurati. Nurati, usifanyie hivyo ndugu yangu, usifanyie hivyo mpenzi wangu.
Nikufanyeje? Nikufanyeje? Wewe kila siku nikikwambia hela unipe. Leo nimekuomba 5,000 leo unashindwa kunipa. Niache.
Naomba basi univumilie tu. Ndani ya siku mbili tu, yaani siku mbili nakupatia shilingi 20,000 yako.
Yaani wewe kila siku nikuvumilie. Kila siku nikuvumilie. Hakuna hata siku ulosema nisikuvumilie. Niache nilikwambia naondoka mimi.
Nurati, Nurati, please, please, nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Niache nikwambia.
Ndani ya siku mbili tu mimi nakupatia hela yako.
Hivyo nikuulize swali.
Mbona nakupaga?
Nikuulize kwanza. Kuninunulia kijana wewe unashindwa kila siku mimi kijana kile kile. Eh? Kunibadilisha hata saluni na mimi niende saluni kapendeze kwa wewe tu yote nakushinda. 2000 Nura tunakupenda, Nura tunakupenda, niache. Naomba niache, naondoka.
Please Nurati, nisikilize basi.
Niache, mimi sikutaki nimekwambia, niache.
Okay, basi naomba nisikilize. Mule kuna TV, kuna redio. Naomba basi niende nikauze dakika mbili tu basi nakuletea hela yako.
Jana uliniambia hivyo hivyo. Naenda kwa rafiki yangu Juma, atanipa mimi hela nakuletea.
Promise, nakupromise my love, nakupromise mpenzi wangu.
Kila siku ushiku kunipromise. Nimechoka baba. Si unanielewa?
Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Unanielewa?
Naenda kuuza na
Leo mimi, yani leo mimi sijaja hata kupoa kwako. Si unanielewa? Niache, naondoka.
Nurati. Nurati. Umaskini huu, umaskini huu, yani mpaka nashindwa kupata watoto wazuri kwa sababu ya umaskini.
Pemba.
Yaani mwanangu wewe, ili draft hili.
Ngoja uone, ngoja aone, ngoja.
Yaani wewe ngoja kula hii hapa. Ah, twende.
Toboi hapa mawili mbili.
Yaani hapa
Hiyo.
Ngoja uone.
hizo.
Hii hapo ya bure kanipa.
Baridi tu.
Weke vizuri huyu.
Kanipa ya bure huyo.
Wewe kula baridi tu.
Hamna kitu hapa.
Twende hapa.
Huyo hapo.
Hapana.
Hamna shughuli hapo. Huyo hapo.
Oya oya, vipi wazee?
Oya mwanangu ni aje?
Shwari kama kaa.
Nakuona
Kama mtata
Manyota.
Manyota.
sana.
Da, ile ile.
Kama kaa
Oya fresh.
Da, fresh.
fresh.
Oya tupo bwana.
Unaona?
Si tupo na mcharanga mtu hapa.
Da, nakubali, nakubali, nakubali.
Hamna mchezaji hapa.
Naona wazee wa draft.
Ndio bwana tunacheza draft hapa.
Leo nani kashafungwa hapo?
Hiyo hapo. Ndio anakufa hapo.
Ah.
Huyu mshikaji anaenda kufa huyu. Salimu anaenda kufa mtu akwambia.
Ngoja uone.
Ah.
Mimi naongea sana.
Oa Manyota. Subiri uone.
Hamna mchezaji hapa.
Baridi.
Sasa MCBN kwanza, stopisheni kwanza kidogo.
Sasa.
Oya, kuna habari njema, kuna bonge moja la mchongo wanangu.
Bali gani tena?
Oya, kuna mchongo, kuna kuchukua dhahabu tu yani dhahabu kuna kuchimbua tu zimewekwa tu.
Ah? Shua manetu.
Jamaa na masiara huyu. Dhahabu porini kabisa, unaenda porini unachukua dhahabu kabisa.
Mimi nakwambia sio masiara wanangu.
Hapo lenyewe wapi?
Wapi?
Hilo poli. Hilo poli liko pande za nani hapa Iringa.
Mimi nikafikia hapa tunaenda migodini. Kumbe sasa porini dhahabu zinapatikana vipi?
Oya Salimu we. Sikiliza mwanangu. Mimi mwanangu namkubali sana. Oya Manyota mwanangu hajawahi kunifelisha. Mipango yote imenyoka hivi.
Nakubali.
Umeona?
Mimi siamini.
Mimi na uhakika kabisa ile dila aliloleta yeye hili. Ah, hili lina uhakika. Uongo mwanangu?
Wewe sikiliza mwanangu, nishaambia sasa ni zile kwenda kuchukua tu wanangu. Yaani sasa hivi maisha yanabadilika, yani tukishaenda kuchukua zile dhahabu, yaani maisha yanabadilika mwanangu.
Mimi sina mshangaa huyu.
Atuelekeze vizuri, tuelekeze vizuri.
Sasa kicha vizuri vipi kati nishaelekeza kabisa hapo na zetu wale Iringa kuna kwenye poli pale tunachukua zetu dhahabu.
Oa Manyota pointi lini?
Hiyo issue kesho tu.
Ah, mimi bwana mimi siwezi nikaamini bwana hata
Kesho.
Eh.
mara moja.
Salimu tulia mwanangu.
Mimi siwezi nikaamini bwana.
Kwa Manyota, mimi unavyoona unavyotuona hapa. Toka asubuhi tuko hapa tunacheza draft. Mambo hayaeleweki. Yaani kifupi tu sisi hapa mipango ya hela haipo sawa. Kama umetuletea dili na una uhakika nalo hilo dili liko fresh. Sisi tuelekeze tu. Tujue kabisa kesho tunaamka vipi. Uongo mwanangu?
Hamna no, yani unyama sana kuongea pointi.
Unajua nini tunachofeli sisi vijana? Kutafuta slope, vitu virahisi virahisi. Kwani kazi ya matofali inatupatia pesa vizuri tu baba.
Salimu. Oya sikia, Salimu wewe kama uendi. Kama uendi mwanangu sema tu. Kama uendi sema. Wewe mwanangu tupangilie fresh.
Sasa sikizeni. Mimi yangu nishaletea mchongo huo, kwa kesho safari. Sasa mimi naondoka, mimi nawaacha.
Basi sawa. Wewe haina shida, haina shida.
Oa mwanangu kesho sikia mangu. Tugee point tu kesho tunakuta wapi unyama?
Oya fresh.
Poa
Poa poa basi.
Ah bwana.
hapo, haina shida.
Takutafuta.
Uongo wadau bwana, uongo bwana. Sio kweli.
Oa kibiliti kama endi yeye.
Oa Salimu.
Mimi hata tutenyesha unataka
Hapa wenyewe mambo yashakuwa meusi hapa.
Subirini bwana.
Ah.
Ila inaweza kawa kweli.
Mimi sinakwambia ona unaniliu tu.
Maana mangu maisha magumu.
Wewe mwanangu unazingua wewe. Ili draft yenyewe hapa lishavurugika hapa. Hapa nimeshanichanganya kichwa.
Shavurugika hapa.
Tuondokeni basi.
Sema nini? Sikieni.
Kesho tujiandae na mazingira.
Tupo pamoja kesho.
Unaondoka?
Kesho naondoka.
Ah, ndo maneno.
Halo wale sisi vijana.
Oya mwanangu, oya, oya nani?
Oa.
Baridi, oya Salimu.
Sasa na draft vipi?
Ah, hilo liache hapo hapo, watakuja wanacheza wengine.
Niliaje? Poa.
Poa. Baridi.
Baridi mwanangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama jinsi nilivyokuambia, kwa hiyo fursa hii tusiiache.
Kwa safari inafanyikia wapi?
Hii safari kesho.
Kesho.
Hey.
Yaani ndugu yangu bora tu ulivyonisaidia. Yaani umeniokoa pakubwa. Maana leo alionikuta ndugu yangu, acha tu.
Nini tena?
Shemeji yako Nurat. Yaani alichonifanyia leo, yaani huwezi amini. Yaani amekuja amewaka. Yaani amewaka sana yani.
Bana, si unajua wanawake hapa pasua vichwa.
Pasua vichwa ndugu yangu. Yaani hapa na nina hasira. Lazima niende katika huo msitu. Maana umesema tu nikuchukua na kurudi, si ndio?
Basi haina shida ndugu yangu.
Yaani hapa inabidi niende safari. Maana yaani nikishakuwa tajiri, sina hata haja na wewe Nurati. Yaani Nurati nimempendea basi tu.
Ah.
Unajua zangu tena.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo rafiki yangu.
Bwana yule mimi simwezi yule. Maneno juu, amewaka. Yaani tafikiri mzuri wakati kuna wazuri kibao.
Basi bana, usije usilalamike sana. Sasa kesho.
Safari ni kesho. Basi mimi nitaongozana na wewe. Acha mimi nijiandae.
Basi haina shida.
Naona nijiandae. Wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Ah, mimi nakuangalia zangu mpira huu.
Mpira au sio? Chelsea anacheza au? Da, sawa ndugu yangu. Acha mimi basi nielekee ndani humo, maana nina mawazo na stress kibao. Acha tu nikajiandae kwa ajili ya safari ya kesho.
Basi haina shida.
Basi fresh mwanangu, ningekusindikiza ila ngoja niingie bwana.
Ah, haina shida, haina shida rafiki yangu.
Haya bwana.
Poa, kesho basi.
Fresh mwanangu.
Mamdogo, kwa kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Juzi kati na rafiki yangu nilikuwa nawasiliana naye, lakini huyo rafiki yangu sema anaishi Mwanza, ananiambia kuna kazi ya kuuza supermarket na ina hela, mshahara wake ni mrefu. Sasa mamdogo, nikasema nikushirikishe ili kusudi niende nikapate chochote kitu mamdogo, ili tuweze kubadilisha hata maisha yetu hapa nyumbani.
Linda. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Ndio mamdogo.
Yaani kabisa? Kabisa? Yaani mimi nikuruhusu wewe hapa utoke uende Mwanza. Kweli? Ukatafute maisha. Kwa maisha gani? Maisha gani mwanangu? Hapana. Hapana, bado hujaniambia.
Mamdogo, naenda kutafuta maisha. Kumbuka maisha hapa nyumbani yalivyokuwa ni magumu mamdogo. Nikipata kazi tukinufaika, yaani tunafaidika wote. Maisha yangu ni yako na yako ni yangu. Tunategemeana mamdogo hapa ndani unajua.
Mimi na wewe tuko wawili tu hapa nyumbani. Leo unavotoka hapa kwenda Mwanza, mimi unaniachaje? Alafu pia kingine, dada yangu amenikabidhi wewe nikuangalie kama mboni ya jicho. Leo hii nitakavyokuruhusu wewe hapa utoke hapa uende Mwanza, dada yangu ataniangaliaje? Japokuwa amekufa lakini nafsi iko hai, linakufa dongo tu Linda. Yote anayaona haya. Leo mimi nakuruhusu uende Mwanza? Hapana.
Mamdogo, naenda tu kwa wiki moja tu. Naenda kwanza kuangalia mazingira kule, kikaa vizuri nakuja kukutaarifu mamdogo, huku mambo yamekaa vizuri. Wiki moja tu.
Yaani sio wiki, yaani sio wiki Linda, hata zingekuwa siku mbili. Katika hili mimi siwezi kukuruhusu.
Mamdogo.
Leo hii wajomba zako wasikie kwamba wewe mimi nimekuruhusu umeenda Mwanza, nitaonekanaje mimi?
Mamdogo, unajua mamdogo utaki vitu vizuri kweli.
Linda, mimi sitaki.
Mamdogo, mniangalie. Hapa nikienda, nikirudi, narudi na nyama, masamaki najaza huko mamdogo.
Sitaki Linda bwana.
Nakuwa na hela, maisha yetu yanakuwa yanabadilika. Maana kwa nitaenda kufanya kazi kwa bidii mamdogo. He, maana maisha yenyewe ndo haya. Mimi nikienda kwa nataka nifanye kazi kwa bidii, ili nikuletee mamdogo nguo mpya, uvae vizuri, ule vizuri. Na kwa yaani kikubwa tutakuwa tunawasiliana mamdogo.
Nisikilize. Nisikilize Linda. Umeongea sana.
Umenibembeleza sana. Sasa nisikilize. Mimi nakuruhusu, lakini kwa sharti hili
Moja.
Yaani ndani ya mwezi mmoja huo umesharudi.
Sawa mdogo ni mmoja
Ndani ya mwezi huo umesharudi. Sitaki ekaeka mimi na ndugu zangu. Na wajua wale.
Ah, mama mdogo, yani nakwambia kabisa nafika hapa.
Wajomba zako watanijia kama nyuki. Unawajua?
Najua jomba zangu.
Imeisha mwanangu, mimi nakupa baraka zote mwanangu uende.
Asante mama mdogo.
Umefurahi?
Nimefurahi. Nitakuletea mazawadi mafuta mazuri mazuri kwa nikienda nakuletea.
Wewe tena. Hebu kanipe maji ya kunywa mimi, acha umbea wako hapa. Umesharuhusiwa basi tena. Unipe yale ya baridi eh? Haya.